صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu katika awamu yetu hii ya somo letu hili la ahadith al-ahkam katika kitabu chetu au fiqhu ahadith al-ahkam katika kitabu cha Al-Bulugh al-Maram, ikiwa tunazungumza kuhusiana na kitabu cha janaiz au kitabu cha vifo. Uislamu ni dini ambayo imefundisha kila kitu mwanadamu kutoka azaliwe mpaka baada ya kufariki anatakana kufanya au kufanyiwa nini. Inaeleweka kuwa mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitoishi katika huu ulimwengu milele. Ni kiumbe kinapitia taraiq, kinapitia marahil. Alikuwa marhala ya kiroho, kisha mwanadamu akawa katika ulimwengu huu na kisha ataondoka. Sasa mwanadamu yote atakapoondoka, kuna mambo anatakana kufanyiwa, na haya mambo ndio tutayaangalia leo katika somo letu hili la kitabu Aljanaiz. Hadithi yetu ya kwanza, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea au anasema ya kuwa akthiru dhikra hadimil ladhat, kithirisheni kukumbuka kile chenye kukatisha starehe, chenye kukatisha ladha ya maisha, nacho ni mauti. Kwa hiyo kithirisheni sana kuyakumbuka mauti, kwa sababu katika kuyakumbuka mauti itawapelekea nini katika kuishi maisha yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kuyakumbuka mauti mtakuwa mara nyingi mnajiandaa na safari ambayo mnaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuyakumbuka mauti itawafanya nini mjiepushe sana na makosa au madhambi ambayo yatampelekea Allah subhanahu wa ta'ala akasirike na nyinyi. Na mwanadamu anapoishi katika hii dunia, pamoja na kuwa anatakana kuyakumbuka mauti, pia haipendezi kwa Muislamu kuyatamani. Kuna tofauti kuyakumbuka na kujiandaa nayo na kuyatamani au kujiombea umauti. Suala hili limekataza katika sheria kwa hadithi nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kuwa la yatamanna ahadukumul maut lidurrin nazala bihi, mmoja wenu asiyatamani mauti kwa sababu ya matatizo ambayo yamemfika au matatizo ambayo yamemkumba. Na atakapoona ulimwengu umekuwa dhiki sana kwake yeye, akawa hana budi isipokuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu kumkhafifishia, basi aombe dua hii, Allahumma ahyini ma kanat alhaya khayran li wa tawaffani idha kanat alwafa khayran li. E Allah, nipatie uhai kama uhai uko na kheri na mimi, na kama kifo ndio kina kheri na mimi, basi pia naomba unipatie umauti. Na kwa kuwa sote tutafariki, kuna wale ambao watafariki vifo vyao viwe vya kheri, na kuna alama ambazo zikimtokea mtu tunajua aliondoka katika hii dunia na mwisho wake ulikuwa ni mwisho mwema. Miongoni mwa alama hizi Ni mtu kufariki biaraqi aljabin, yani akawa anatokwa na kijasho chembamba katika ubavu wake, kuonekana anatoa kijasho. Kwa hiyo huyo tunatarajia kuwa amepata mwisho mwema, lakini mwisho mwema ambao hauna mjadala ni mtu kuondoka na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ili mtu kuondoka katika dunia na la ilaha illa Allah, imesuniwa tukimwona mtu ameanza zile alama za kukata roho, tunamlakinia la ilaha illa Allah ili aweze kutamka, na atakapotamka basi tuna matarajio kuwa ndugu yetu ameondoka katika hii dunia akiwa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu atakapoondoka katika hii dunia, roho yake ubebwa na ikapelekwa mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana utampata maiti anakodoa macho kuiangalia na kuifatilizia roho yake. Na baada ya hapo Muislamu anatakana kumfinika ndugu yake yule aliyofariki macho na kumnyoosha ili asibakie vile akawa anatishia wengineo. Baada ya Muislamu kufariki kuna mambo manne ambayo anatakana kufanyiwa. Mambo haya, la kwanza ni kuoshwa, na katika kuoshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika kumuosha maiti aoshwe kwa maji na kikiwepo sabuni fabiha wa neema, na kama haipo sabuni basi yatumiwe majani ya mkunazi. Kisha baada ya hapo Muislamu anatakana kukafiniwa, yani kuvishwa sanda, na sanda yenyewe hiyo inatakana kuwa guo leupe. Ama kuhusu kumuosha maiti, anaoshwa mara tatu, na katika mara tatu hayo ataanza kutawadhishwa udhu wake wa sala. Kisha yani kabla ya udhu anatakana kusafishwa kama kuna najisi katika mwili wake isafishwe, iondolewe. Na hapa iondoke mafahamu za watu kuwa Waislamu wanamkamua maiti. La, atalazwa chini na atainushwa maiti, atakalishwa. Katika kukalishwa, kama kuna uchafu utatoka, na baada ya kutoka basi atasafishwa, kutahirishwa. Baada ya hapo atatawadhishwa udhu wa sala, na baada ya kutawadhishwa udhu wa sala ataoshwa mara tatu, kutoka kulia kisha kushoto, kuanzia juu mpaka chini. Na katika majosho hayo matatu au matano, yakiwa mengi haina tatizo pia. Na kama pale kuna umuhimu ya kuhitajika majosho zaidi ya matano, basi yaende katika witri witri. Na hivi ndivyo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwelezea Ummu Atiya wakati walipokuwa wanamuosha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, muosheni huyu binti yangu mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo, mkiona kuwa kuna haja ya hilo. Kwa hiyo ataosha josho la kwanza kwa maji ya kawaida, kisha kwa maji yaliyo na sabuni au yaliyo na majani ya mkunazi, na josho la mwisho na la tatu litakuwa josho lililo na kafuri ya maiti. Kafuri maiti hii kwa kubadilisha harufu ya yule maiti. Kwa hiyo baada ya hapo na kuoshwa maiti, atapanguswa yale maji, na baada ya kupanguswa atakafiniwa, na kukafiniwa ni kuvishwa sanda, na sanda ni kwa mwanaume ni maguo matatu au vitambaa vitatu ambavyo vitatandikwa chini na mwanadamu au Muislamu atawekwa juu yake na Itazungushwa ile sanda iwe inamfinika upande wa kulia, kisha ifuatiwe na upande wa kushoto, kisha upande mwingine mpaka zitakapoisha au vitakapoisha vipande vyote vitatu. Hii ndio ni kafan au sanda ya mtu au Muislamu wa kiume. Ama sanda ya Muislamu wa kike wametofautiana wanawavyuoni, baadhi yao wakaona atavishwa vipande viwili vya nguo pamoja na kikoi na kamisi ambayo itakuwa kipande cha juu, alafu na khimar ambayo ni kilemba. Kwa hiyo ni vipande vitano kulingana na madhhabi ya alimamu Ash-Shafi'i. Na wengine wakaona kuwa sanda ya mwanamke haina utofauti na sanda ya mwanaume. Baada ya kuvishwa hii sanda, pia inapendezwa sanda hii iwe nyeupe kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa albasu au ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni nguo zenu nyeupe, fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, vaeni nguo nyeupe kwa sababu ndizo nguo bora, na pia wakafini maiti zenu kwa nguo hizo nyeupe. Ama katika kuwakafini maiti tunatakana tutumie gharama ya chini. Kafan kwa sababu ni nguo ambayo hatoishi nayo milele maiti, ni nguo ambayo anazikwa na anaingizwa nayo ndani ya mchanga. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la tughalu fil kafani, msifanye kafani kawa ghali sana mkachagua kitambaa cha thamani kubwa, kwa sababu hiyo sanda, fa innahu yuslabu sari'an, uoza na ikaisha haraka sana. Kwa hiyo inatakana ivikwe au avishwe au akafiniwe maiti kwa sanda au kwa nguo ya hali ya chini na wala si ya nguo ya hali ya juu. Ama katika masala ya kumuosha na kumkafini maiti, mwanaume atakafiniwa na wanaume na mwanamke atakafiniwa na wanawake, isipokuwa mtu na mke wake wanaweza wakaoshana, yani mke akamuosha mumewe au mwanaume akamuosha mkewe, na hili suala halina mjadala wowote, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea ya kuwa mimi nikifariki basi nitakuosha. Yani Mtume alimwambia Aisha, ukifariki mapema mimi nitakuosha. Na kadhalika Fatima alimwambia Ali ya kuwa nikifa nataka nioshwe na Ali mumewe. Kwa hiyo kuoshana mtu na mkewe au mke na mumewe ni jambo halina tatizo. Na tunafaa pia kuangalia katika wenye kufanyiwa mambo haya ambayo tunaelezea wawe Waislamu. Inaweza kuwa mtu alikuwa Muislamu na kifo chake kikapatikana katika njia ya tauba. Mfano yule mwanamke aliyofanya uzinzi na akaadhibiwa kwa mawe na akafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia na akamwombea dua. Kwa hiyo tunaangalia, tunazingatia Uislamu na hatuzingatii ujamaa, tunazingatia Uislamu. Kisha jambo la tatu, baada ya kumkafini maiti na baada ya kumuosha ni kumswalia. Na swala ya maiti inakusudiwa mtu kuombewa dua au kuombewa msamaha. Kwa hiyo swala yenyewe hii ni swala ambayo haina adhana wala haina iqama, haina rukuu wala haina sujud wala haina tahiyatu. Swala hii Inasaliwa kwa malengo ya kumwombea mtu dua. Kwa hiyo tunasema Muislamu swala hii itamnufaisha kama yeye mwenyewe aliishi ndani ya swala, aliishi maisha yake yote akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, swala itamsaidia. Lakini kama hakuwa mtu wa swala, yeye aliishi tu ponda mali kifo chaja, yeye akajisahau, hakuwa mtu wa swala, basi hii swala ya janaza haitamsaidia kwa lolote. Mtume alayhi salatu wassalam alielezea ya kuwa mtu atakapokufa na akasaliwa na watu 40 basi inatosha kuwa ni kafara ya madhambi yake. Kwa hiyo tunatakana tuwasalie ndugu zetu, na katika kuwasalia tutatakana tujipange laini zaidi ya mbili, ima laini tatu au laini zaidi ya hapo, kwa sababu pia imethubutu kwa hadithi ya kuwa atakayesaliwa laini tatu basi atapata msamaha. Akisaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu chochote, basi pia atapata msamaha. Hili tumeweka sharti awe yeye mwenyewe naye aliishi na swala, ili swala imsaidie. Baada ya kusaliwa Muislamu, kinachofuatia ni kwenda kuzikwa. Lakini kuna suala ambalo linajitokeza, labda Muislamu alipofariki alikuwa yuko sehemu ya mbali. Je, anaweza kusaliwa habari zitakapowafikia watu wake? Masala haya ulama wametofautiana, na kauli ambayo iko na nguvu ni kuwa kama atakuwa hakusaliwa kule alipozikwa, Muislamu labda alifariki kwa maji au alifariki kwa ndege, kwa ajali ya ndege, au alifariki mji ambao hauna Waislamu, kwa hiyo ikawa amezikwa bila ya kusaliwa, tunasema Waislamu wanaweza wakamswalia sala ya ghaib, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia mfalme wa Habasha Mheshimiwa Najashi. Alipopata habari kuwa Najashi amefariki, alimsalia salat alghaib. Kadhalika kama alikuwa amesaliwa, ulama wanasema kama alikuwa ni mtu mkubwa ambaye au sauti yake inafika kila mahali, basi akisaliwa haina tatizo. Kama ni mtu mkubwa, labda ni kiongozi, raisi au mwanachuoni mkubwa ambaye saiha yake iko ulimwengu mzima, kwa hiyo itakapopata habari kumsalia, jambo halina mjadala wowote. Na unaweza ukapata habari ya kuwa kashasaliwa na kuzikwa tayari, wewe ukaenda katika kaburi lake ukamtilia dua, ukamwombea dua. Suala hili alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari ya kuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anasimamia usafi wa msikiti wake. Wa mwanamke alipofariki, masahaba walimzika. Baada ya kumzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, yuko wapi yule mama ambaye alikuwa akisaidia usafi wa msikiti? Wakamwelezea kuwa alifariki albariha usiku na tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalaumu sahaba akamwambia, je, msingenijulisha sehemu mliomzika na mimi nikamwombea dua? Kwa hiyo pia masala ya kumzika maiti, imependezwa azikwe maiti mchana na hakuna wakati maalum, na imekuja kwa baadhi ya nusus. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendeza mtu kuzikwa wakati wa usiku, lakini isipokuwa kama kumetokea dharura. Ama kuhusiana na kumswalia maiti, tulielezea swala ya maiti ni swala ambayo haina adhana, haina ikama, wala haina rukuu, wala haina sujud. Swala hii inasaliwa pia, ni lazima watu waelekee kibla, wawe katika sitara na wawe wametawadha, wawe wako na udhu, Wameelekea kibla na wako na sitara. Wataswali kwa kufanya takbira nne. Takbira ya kwanza watasoma Surat al-Fatiha. Takbira ya pili watamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na takbira ya tatu watamwombea dua yule mwenda zake marehemu. Na dua ziko nyingi, ikiwemo dua hii: Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir lahu, Allah msamehe, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu mrehemu maiti wetu huyu, waafihi, na msamehe, waafu anhu, na pia muondoshee madhambi yake, yasamee na yaondoe kabisa, wa akrim nuzulahu, na huko anakoenda mkirimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasi' mudkhalahu, mfanyie kaburi lake liwe na wasaa, waghsilhu bilmai wathalji walbarad, na muoshe msafishe kwa maji na theluji na maji ya umande. Kisha wanaqihi min alkhataya, na msafishe kutokamana na madhambi madogo madogo, kama naqaita thawba alabyada min adanas, kama vile ulivyosafisha nguo nyeupe kutokamana na uchafu. Wa abdiluhu daran khairan min dari, na mbadilishie nyumba bora kuliko nyumba aliyokuwa anaishi duniani. Wa ahlan khairan min ahli, na watu bora kuliko jamaa zake walikuwa wanaishi naye katika hii dunia. Wa adkhiluhu aljanna, na muingize peponi. Waqihi fitnat alqabri wa adhab an-nar, na muepushe na fitna za kaburini na adhabu ya motoni. Kisha takbira ya nne ni kutoa salamu, na kama pia utaomba dua ndogo haina tatizo. Na lengo la dua ya maiti unatakana uwe na ikhlas, yani unaifanya hii si kwa sababu ya malipo, unaifanya kwa sababu ya kufikiwa dua hii yule ambaye unamwombea. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tuwe na ikhlas, tuifanye ibada hii liwajhi llah, kwa kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo akasema, idha sallaitum ala almayit fa akhlisu lahu dua, mtakapomsalia maiti basi muombeeni dua kwa ikhlasi ya hali ya juu. Kisha baada ya kumsalia maiti tunaenda kumzika, na ni sunna wa kumbeba kimya kimya, watu ile kuleta adhkari au kufanya takbira suala au kumsalia Mtume, suala ambalo halina ushahidi. Na pia jeneza linatakana kupelekwa haraka haraka bila ya kucheleweshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea jeneza lipelekwe haraka, kwa sababu kama jeneza hilo la mtu mwema mnamharakishia kwenda kustarehe na pepo yake, na kama jeneza la mtu muovu basi ni kwenda kutua uchafu au shari hizi kuziondoa katika mabega yenu. Kwa hiyo katika hali zote mbili ni sunna jeneza lipelekwe haraka haraka. Na wewe Muislamu utakapoona jeneza linapita mbele yako, unatakana uende kulifanyia tashie, kusindikiza, na ikishindikana pia unatakana usimame, usikae. Jeneza kuliswalia ni thawabu, na kwenda kumzika pia ni thawabu. Na thawabu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizielezea sana washiriki wanaume. Kwa hiyo wanawake haijasuniwa wao kukithirisha kwenda kuzika au kutembelea makaburi. Kwa hiyo inapendeza wanaume ndio waende kumzika maiti, na maiti atazikwa katika shimo ambalo liko na urefu wa kimo cha mtu, na ikiwezekana, ikishindikana sehemu ambayo anaweza akastirika huyu mwanadamu bila ya kuleta harufu au kuharibu mazingira. Jambo la pili, imma litapasuliwa katika ukuta iwe shak, au litapasuliwa kaburi mwanandani pale chini katikati iwe al-lahdi.
Katika hali zote hizi mbili, yote itakayokuwa ni sawa na imethubutu. Kisha baada ya kutayarishwa kaburi lile na kijana au maiti akaswaliwa, akakafiniwa, akaoshwa, linabakia suala la nne ambalo ni kuzikwa. Na katika hali ya kuzika, atazikwa maiti katika mwanandani, kisha atafinikwa ima kwa mawe au kwa ubao, kisha baada ya hapo itafukiwa mchanga. Lakini wakati unapomwingiza maiti katika mwanandani, una maneno unatakana uyaseme. Maneno yenyewe ni kusema bismillahi wa ala millati Ibrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, na tunafanya hivi kwa mila ya Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo dua hii inapendeza pia watu wakiwa katika mazishi au mtu anapomwingiza maiti katika mwanandani awe ni mwenye kuomba dua hii. Kadhalika baada ya kumzika, dua tunatakana tumwombee athabat, tunamwombee athabat kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal, ebu mfanyieni istighfari ndugu yenu na muombee atathbit, kuwa na uvumilivu, fa innahu alana yusal, kwa sababu yeye sahihi anaulizwa. Kwa hiyo wewe kitu natakana kumwombea ndugu yetu baada ya kumzika ni kumletea istighfar na kumwombea athabat, Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishie katika masala ya kaburini au mitihani inayopatikana katika kaburi. Na hapa tunasisitiza kwa sababu imekuwa masala hayaeleweki. Mtu baada ya kuzikwa utapata watu wanafanya takbir, wengine wanampatia Mwakenya maiti kwa kumsomea majibu, mbia wewe utakuwa katika kaburi lako, utafuata na malaika fulani atakuuliza man rabbuka, ukimwona mjibu rabbi Allah. Haya masala hayatokusaidia kama haujaishi yalivyotakikana. Kama haukuishi na la ilaha illa Allah, basi hayatokusaidia. Suala lingine ni baada ya mtu kuzikwa, Uislamu umesunia au imesuniwa Waislamu kwenda kuyatembelea makaburi yaliyozikwa watu wema kama hao. Na katika kutembelea makaburi inapendelea pia waende wanaume ama wanawake pia haijasuniwa. Mtume alayhi salatu wasallam alikataza. Na katika miongoni mwa sunna za kutembelea makaburi, tutatembelea kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni sisi kujikumbusha umauti, na lengo la pili ni kuwatilia dua ndugu zetu walio katika makaburi ambao amali zao zimekatika kwa sababu ya kifo. Kwa hiyo tutawaombea kheri, na katika haya inapendeza mtu kuombea mtu wake, hasatan mtoto kumwombea mzazi wake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha mata ibnu adam, mwanadamu atakapofariki, inqata'a amaluhu, matendo yake yote yanakatika, illa min thalath, isipokuwa kwa matendo matatu peke yake. Na katika haya matendo matatu alisema au sadaqatun au waladun salih yad'u lahu, isipokuwa atakayeacha mtoto mwema ambaye anamwombea dua. Sisi wengine tutatembelea makaburi na kwenda kuomba dua kama iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inasema assalamu alaikum ya ahla alqubur yaghfiru Allahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu bil athari. Dua hii, assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani ziwe juu yenu nyie watu wa makaburini. Yaghfiru llaha lana wa lakum, Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi na nyie. Antum salafuna wa nahnu bil athari, hakika nyinyi mmetutangulia na sisi tunafata mkondo au tunafata njia. Kwa hiyo maneno haya tunatakana tuyaseme wakati tunapofika katika maziara, na wala tukiona pungufu kwa yoyote Katika watu waliozikwa, basi tunaziacha pungufu zile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la tasubbul amwat, msiwataje maiti kwa mabaya walioyafanya, au msiwatukane maiti kuwataja kwa mabaya yaliyotangulia, fa innahum qad afdu ila ma qaddamu, kwa sababu wao washaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa walioyachuma na walioyatanguliza. Kwa hiyo Muislamu hafai kuanza kukaa na kuyasimulia mabaya yaliyotangulia na mtu aliyetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kufikia hapa tunasema baada ya mwanadamu kufariki kuna mambo ambayo yanatakana kuyafanya au kufanyiwa, likiwemo akiwa anafariki alakiniwe shahada, na baada ya kufariki au ni mwenye kuhifadhiwa salamu bila ya kufanyiwa uadui wa aina yoyote. Na baada ya hapo ataoshwa. Na kwa huku kwetu Uswahilini kuna majosho aina mbili. Kuna josho lile la kwanza ambalo linafanywa mara nyingi na familia ili kujaribu kuficha na kustiri baadhi ya aibu ambazo huenda akawa nazo yule maiti, ndipo awekwe katika kitanda asubirie josho lile la kuosha ambalo ndio ataenda kuzikwa nalo. Na tumeelezea baada ya josho hilo anatakana maiti akafiniwe kisha asaliwe, na baada ya hapo azikwe katika maziara ya Waislamu. Kama mtu yuko na shamba lake, haikatazi kuzikwa katika shamba lake, lakini inapendeza kuzikwa katika maziara ya Waislamu ili aweze au apate kutembelewa na apate dua za wacha Mungu. Atakapozikwa katika ziara za watu ambao hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akakosa dua na akakosa ziara za watu wema. Kwa hiyo ni sunna pia watu kuyafuatilizia haya na kuzikwa katika maziara ya Waislamu. Tumeelezea sehemu ya makaburi ni sehemu ni sunna kutembelea kwa wewe kujikumbusha akhira na kumwombea yule maiti dua. Na sunna hii haina msimu maalum wala haina wakati maalum. Sunna inafanywa tu wakati wowote na wala haina wakati maalum kuwa baada ya ibada fulani sisi sote tunaenda kutembelea makaburi, ikawa ni kila mwaka tuna zoezi hilo. Likifika katika hali hii, zoezi hili linakuwa sasa linaelekea katika uzushi. Kwa hiyo Muislamu anatakana kujiepusha na uzushi wa aina yoyote. Hii ndiyo kwa ufupi ni fiqhu ya vifo au ya kitabu ya cha janaza. Kisha Muislamu katika nguzo, miongoni mwa nguzo za Uislamu baada ya swala, anatakana kutoa zaka. Zaka ni ibada baada ya swala, na zaka ni ibada ambayo imegawanyika vigawanyiko viwili. Kuna zaka ya mali na kuna zaka ya fitri. Ama zaka ya mali ni jambo ambalo ni lazima Muislamu aliyemiliki mali awe anaitoa mali hiyo kuwasaidia ndugu zake wasiojiweza. Hii inaitwa zakatul mali, nayo ni mali maalum, si mali yoyote, na hiyo mali maalum iwe imefikia kiwango maalum. Ama sadaka ya kawaida haina kiwango maalum, unaweza ukatoa wakati wowote kiwango chochote, lakini zaka ya mali ni lazima ichukuliwe kwa mali maalum na itolewe kiwango maalum, kisha wanaopewa ni watu pia maalum. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kuwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimtuma Muadh ibn Jabal ila al-Yaman radhiallahu anhu. Mtume alayhi salatu wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal kuenda Yaman, kisha akamwambia, ewe Muadh, innaka tajidu qauman min ahli alkitab, njiani au unakoenda utawakuta watu waliopewa vitabu. Watu hawa walinganie wa kuikubali shahada, kisha waikubali sala, kisha waambie hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha zaka au sadaka tukhadhu min aghniyaihim. Zaka hii au sadaka hii inachukuliwa kwa matajiri wa Kiislamu, faturaddu fi fuqaraihim, na inarudishwa kwa mafukara wa Kiislamu. Zaka si mali yoyote, tumeelezea ni mali aina tano ambazo zinatakana kutolewa zaka, ambazo zinaitwa amwalu azzakawi. Mali hizi tano, ya kwanza kabisa ni mali ya ngamia na mbuzi na ng'ombe. Hii tunaita mali ya mifugo. Kwa hiyo mtu kuna kiwango akifikia katika mifugo yake, yeye amekuwa tajiri, anatakana kutoa zaka. Kisha mali ya pili ni mali ya mavuno ya ukulima. Kama wewe una shamba lako, umelima shamba, kisha ikafika wakati umevuna, unatakana utoe zaka. Mali ya tatu ni mali ya rasilimali au vitu ambavyo umeviweka katika akaunti, yani kama ni hela, pesa au dhahabu au fedha umeziweka mahali, hizo zinatakana zitolewe zaka. Kadhalik biashara, wewe uko na mtaji wa biashara, unatakana mali zote zako za biashara zipigwe hesabu, kisha zitolewe zaka. Na aina ya mwisho ni mali ya kuokota. Labda mtu alikuwa anapita pita pita zake akaona mali akaiokota, tunaita rikaz. Hii pia inatakana kutolewa zaka. Kwa hiyo tukianza na mifugo, kwa sababu ndiyo Waarabu walikuwa wakitumia sana, kwa sababu Waarabu walikuwa ni wafugaji, Waarabu walikuwa ni wafanyi biashara. Kwa hiyo ndiyo maana wakaelezewa aina ya mali ambazo walikuwa wakizitumia. Kwa hiyo tutaangazia kwa haraka haraka kiwango ambacho utakapofikia wewe ni tajiri na unatakana kutoa zaka katika mali yako. Tukianza na mbuzi au kondoo. Kondoo watakapofika 25 mpaka 35, yani tunaanza na ngamia. Ngamia watakapofika ngamia watano, wewe ni tajiri, unatakikana kutoa zaka. Na kadhalika ng'ombe watakapofika 30, wewe unatakana kutoa zaka. Na kadhalika mbuzi watakapofika 40, wewe ni tajiri, unatakikana kutoa zaka. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu aliandika zaka hii kama alivyoelezewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaambiwa katika ngamia watakapofika ngamia watano au ngamia watano unatoa mbuzi mmoja. Ikifika ngamia 10 unatoa mbuzi wawili, na ikifika ngamia 15 utatoa mbuzi watatu. Ikifika ngamia 20 utatoa mbuzi wanne. Kisha akasema na itakapofika ngamia 24 utatoa mbuzi watano, kwa sababu ni ngamia 25 na chini yake. Lakini atakapofika 25 mpaka 35, 35 utatoa bint makhad. Bint makhad ni ngamia huyo mdogo aliyo na miaka 2. Na kama hauna bint labun basi una bint makhad, utatoa ngamia anaitwa bint labun, na huyo ni wa kiume. Na utakapofikisha ngamia 36 mpaka 45 utatoa bintu labun ambayo ni ngamia wa kike aliyo na miaka 3. Na kadhalika ukifikia ngamia 60 utatoa ngamia anaitwa hiqa, na ukifikisha ngamia 61 au mpaka 75 utatoa jadhaa. Na hesabu hizi zinaenda hivyo, na utaona katika jadwali ambalo tutaliweka katika vitabu vyetu au katika noti zake. Kwa hiyo hawa ni upande wa ngamia, na kadhalika ngamia wanaenda mpaka watakapofika 120. Wakifika 120, katika kila 40 utatoa bintu labun, na katika kila 50 utatoa hiqa. Kwa hiyo hii ni hesabu ya ngamia. Ama katika mbuzi na kondoo tunatoa kila 40 tatoa mbuzi mmoja. Watakapofika 120 mpaka 200 tunatoa mbuzi wawili, na watakapofika 200 mpaka 300 tunatoa mbuzi watatu, na watakapozidi 300 basi katika kila mbuzi 100 tunatoa mbuzi mmoja. Kwa katika kila mbuzi 100 tunatoa mbuzi mmoja, 400 tunatoa mbuzi wanne. Na masharti ya mbuzi au wanyama hawa ni masharti yafuatayo. Mwanzo ni lazima wafike nisabu ambayo ndio hii idadi tumeielezea. Pili, hawa wanyama wapitiwe na nisabu yako ikamilishe na mwaka mzima, wazungukiwe na mwaka. Kadhalika hawa wanyama wawe wanalishe, wanachungwa katika lishe la halali, wasiwe ni wanyama wanaoitwa jalala, yani wanyama ambao wanakula najisi au wanakula vyakula vya haramu. Wawe ni wanyama ambao wanalishe la halali. Na watu ambao wamechanganya wanyama wao pamoja na wakawa boma lao au zizi ni moja, sehemu wanakoenda kuna maji ni sehemu moja, mchungaji ni mmoja, na pia wanashirikiana katika kila jambo, wanaweza wakatoa zaka za mtu mmoja. Hii ni zaka ya mifugo na wanyama. Wanyama wenye kutolewa zaka tumeelezea ni wanyama aina nne peke yake wanaoitwa bahimatul an'am. Kinyume na hivyo, sungura au punda na farasi na kuku, Hawa ni wanyama ambao hawana zaka ndani yake. Wametofautiana ulama kuhusiana na punda na farasi, lakini as-sahih ni kuwa wanyama hawa hawana zaka au hawachukuliwi zaka au hawatolewi zaka. Baada ya kufahamu haya, tunaelezea zaka za dirham. Dirham ni dhahabu. Kwa ufupi tunasema dirham au dinar ya dhahabu inatakana itolewe zaka itakapofikia kiwango cha gramu 85. Kwa hiyo Muislamu anayemiliki gramu 85 ya dhahabu anatakana kuitolea zaka, na atatoa rubu al-ushri, yani ataigawanya mara nne, mara 10, kisha atatoa robo ya 10 hiyo. Na kwa mtu ambaye anamiliki pesa hizi, pesa zetu tunazozitumia, basi ataenda kwa sonara, aulize sonara, dhahabu kwa leo inauzwa pesa ngapi? Kama gramu moja ya dhahabu itakuwa labda kwa pesa za Kenya itakuwa labda ni 5,000 gramu moja, atajumlisha mara 85, ile atakayopata ndiyo itakuwa. Je, pesa anazomiliki zina uwezo wa kununua gramu 85? Kama ndiyo, basi atatakikana kutoa zaka yake, na ili atoe zaka atagawanya mali yake hiyo kwa 40. Akigawanya kwa 40, itakayotokea ndiyo mali anayotakana kutoa zaka. Hili ni kwa ufupisho wa mtu ambaye anatoa zaka, ima iwe ya dhahabu au ni zaka ya pesa au ni mali ya biashara. Kwa mali ya biashara utaangalia bidhaa zako zote kwenye duka, kisha utafanya mahesabu mali zote ambazo ziko katika duka lako, utazihesabu kwa bei ulio au bei ulionunulia. Kisha baada ya kupata utaangalia, je, mali hizi thamani yake iko na uwezo wa kununua gramu 85 za dhahabu? Kama iko na uwezo na mali ile imepitiwa na mwaka, basi wewe ni tajiri na unatakana mali hiyo uitolee zaka. Utagawanya kwa 40 na itakayotokea basi ndiyo utaitoa zaka. Tukienda katika zaka ya mavuno katika ukulima, ima yawe ni mahindi au maharage au mchele au nafaka ya aina yoyote, sharti nafaka hii iwe inatumika kama chakula, mtu anaweza akaishi kwa, na ni chakula kina uwezo wa kuhifadhika, yani ni chakula ambacho mtu anaweza kula na akaita nimekula chakula. Kuna tofauti ya chakula na baadhi ya vitu vingine. Kama mtu ametafuna sunflower, amevuna sunflower, hii si chakula kwa sababu hii hakiitwi chakula. Lakini mtu aliyovuna maharage, aliyovuna mpunga wake na mahindi, huyo tunamuita yuko na chakula, kwa sababu mtu anaweza akapika maharage na akala ikawa ni chakula amekula. Kwa hiyo katika mavuno ya nafaka yanatakana yafike makapu matano ambayo tunaita ausuk, khamsatu ausuk, na wasaku moja yani kapu moja lina uwezo wa kubeba situna saan, linabeba saa 60. Kwa hiyo na saa moja takriban ni kilo 2.5 au kilo 3. Kwa hiyo utajumlisha kilo 3 mara 60, kisha hizo mara 60 utazifanya tena mara 5, kwa sababu lazima ziwe khamsatu awsuq. Kwa hiyo hizi zitakapofika kilo hizo ambazo ulama wametofautiana kwazo, utatoa zaka. Wewe sasa ni tajiri, unafaa kutoa zaka. Na mali ya ukulima au mavuno, zaka yake itakuwa inategemea, je, katika ukulima wako ulilima ukitegemea maji ya mvua au ulitegemea kunyunyizia maji na ulishughulika labda kupalilia na kuweka mbolea na kuweka madawa. Kama ulijishughulisha na mengine haya, itakuwa zaka iko tofauti na yule ambaye alitegemea maji ya mvua. Yule ambaye ametegemea maji ya mvua peke yake, alipanda mimea yake akasubiria neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunyesha kwa mvua, huyo atatakikana kutoa al-ushru. Atatoa al-ushru. Ushru ni 10 ya mavuno yako, utayagawanya mara 10, moja ndilo utatoa. Na kama alishughulika kwa kunyunyizia maji, alishughulika kuwekezea, kupalilia na kutia dawa mimea yake, basi huyo atatoa nisful ushr. Utagawana mali yako ile au chakula chako kile mafungu 10, lile fungu moja utaligawanya katikati, nusu yake ndiyo utatoa. Hii ni kwa yule ambaye alikuwa ameshughulika kwa kupalilia, kunyunyizia madawa na kunyunyizia maji. Kwa hiyo hizi ndizo aina za sadaka au aina za zaka ambazo mtu anatakana kutoa. Tuangalie baada ya kuwa hivi ndivyo inatakana kutolewa zaka, wenye kupewa ni kina nani? Wenye kupewa ni watu waliotajwa ndani ya Qur'ani ambao ni watu sampuli nane. Sampuli nane wakiwemo maskini, na maskini ni yule ambaye anapata chakula chake cha leo lakini hana cha kesho. Na wa pili ni fukara ambaye anapata cha leo lakini hakijakamilika, yani amepata unga lakini hana mboga, huyu ni fukara. Watatu ni wenye kuzifanyia kazi, wanaozunguka kusana zaka hizi na kuzigawanya kwa wale ambao wanastahiki kupewa. Na aina ya nne ni watu ambao wamekatikiwa na njia, na aina ya tano ni watu ambao wanadaiwa na madeni wameshindwa kulipa. Aina ya sita ni wale muallafati alqulub, wenye kuungwa nyoyo zao, ima Waislamu wapya au wale ambao wanatarajiwa kusilimu, au watu ambao labda tukiwapatia si Waislamu lakini tukiwapatia pesa shari zao zitatuepuka. Na aina ya saba ni fi sabilillah, wale ambao wako katika njia ya Allah, ima mujahidin au walio madaris wenye kusoma elimu. Na aina ya mwisho kabisa ni wale watumwa ambao wako na mikataba na mabosi wao kuwa watakapo jinasua wakanunua uhuru wao, basi watakuwa huru, tunawapatia ili wanunue uhuru wao. Kwa hiyo hawa watu sampuli nane ndiyo wanaostahiki kupewa mali ya zaka, kwa sharti watu hawa wasiwe katika jamaa wako wa karibu ambao wanastahiki kwako wewe kuwapatia lishe lao la siku. Asiwe mama yako, baba yako, wala mtoto wako, wala mkeo. Yani wawe watu ambao hawakutegemei wewe kwa moja kwa moja. Hii ni zaka ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni jambo la lazima, na madhara yake kwa yule ambaye ana uwezo wa kutoa lakini asitoe, Allah subhanahu wa ta'ala alielezea Ya kuwa yauma yuhma alaiha, siku ambao watachukuliwa mali yao hii iwekwe kwa moto mpaka itakapokolea moto vizuri. Fayukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kisha wapigwe pasi nyuso zao, vishogo vyao, ubavu wao wa kulia na wa kushoto. Kisha wanaambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, hii ndio zile mliozikusanya katika mali zenu. Fadhuku ma kuntum taknizun, onjeni yale mliokuwa mkiyakusanya. Miongoni mwa matatizo ya watu kutotoa zaka mali zao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubana mvua isinyeshe. Kwa hiyo watu watakapo bana wakakataa kutoa zaka, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu watu wake kwa kuwanyima mvua. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaula albahaim, na wasingekuwa wanyama basi wanadamu wasingepata hata toni la nyama au toni la maji la mvua. Kisha baada ya zaka hii kuna sadaka au tunaita zakatul fitri. Na zakatul fitri inatolewa kwa sababu ya fitri ya Ramadhani. Watu watakapofunga mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zakatul fitri sa'an, pishi moja ya tende au pishi ya shairi kwa Muislamu, awe mtumwa au awe huru, mwanaume au mwanamke, mtoto mdogo au mtu mzima, kwa sharti awe ni Muislamu. Zaka hii au sadaka hii inatolewa kabla ya watu kutoka kuenda katika kuswali salat al-Eid. Hii sadaka hukumu yake ni jambo la lazima kwa yule aliyomiliki chakula chake cha siku ya Eid na ziada, anatakana kutoa hii zaka inayoitwa zakat al-fitri. Na atatoa mtu kujitolea yeye na kuwatolea watu wake wa nyumbani wale ambao wanamtegemea. Kila mmoja atamtolea pishi moja, na pishi ulama wametofautiana baina ya kilo 2.5 au kilo 3 kwa chakula ambacho kinaliwa katika mji ule ule ambayo inatolewa. Kama mji wenu siku ya Idi watu ula ngano, utatoa ngano. Kama siku ya Idi watu mji unaoishi wanakula wali, basi utatoa mchele. Na atapewa maskini ili naye asherekee katika siku ya Idi. Malengo ya zakat alfitri au sadaqatul fitri ni tu'matun lilfuqara, ni chakula kwa maskini, na tuhratu lisaim, na ni tahara au ni safisho kwa waliofunga. Kwa yule aliyofunga saumu yake iko na makorokoro mengi, kwa hiyo atakapotoa hii zakat alfitri anatahirisha na kuitakasa saumu yake. Kadhalika maskini ambao hawana cha kusherekea siku ile ya Eid, nao pia wapate sehemu washerekee. Wakati wa kutolewa zakat alfitri inatakana kutolewa kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili, lakini bora zaidi ni wakati wa alfajiri siku ya Eid, kabla ya watu kwenda kusali salat al-Eid. Hii ni zakat alfitri. Ama kuna sadaka, miongoni mwa sadaka at-tatawwu, ambayo Muislamu anatakana asijinyime, kila siku atoe sadaka, hata kama ni kitu kidogo kama shilingi moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaelezea umuhimu wa sadaka na akaelezea sadaka hii inazima moto kama vile inazima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kama vile moto unavyozimwa na maji. Kadhalika alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Lakini sadaka bora kabisa ni ile sadaka ambayo unaanza na watu wako wa nyumbani.
Watu wako nyumbani, hasatan wale ambao wanakutegemea, hata mkeo ukampatia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chakula unachomlisha mkeo ni sadaka. Kwa hiyo unatakana uanze na watu wako wa nyumbani, na kisha wale ambao wanafuatia, wakiweko jamaa zako wa karibu, ndugu zako na watu wako wa karibu. Kisha sadaka bora ni ile ambayo inatolewa kwa siri, unatoa kwa mkono wa kulia, hata mkono wa kushoto haufahamu. Na miongoni mwa sadaka bora ni ile sadaka anayopewa mtu ambaye ana mahitaji, ana haja kubwa na hicho. Na miongoni mwa ubora wa sadaka, mtu atoe sadaka akiwa bado yeye anakitamani kile ambacho amekitoa. Kwa hiyo katika hali hii pia mtu akachagua masiku bora akawa ni mwenye kutoa sadaka, na akatoa sadaka kitu bora kilicho na thamani, pia kinaongezea katika ubora wa sadaka zake. Na sadaka haifai kupewa mtu tajiri, kwa sababu yeye anatakana naye atoe, lakini itakapotokea umetoa na ukampatia tajiri bila ya kujua, basi sadaka yako itakuwa inahesabika. Kadhalika Muislamu hafai kuombaomba, na isipokuwa awe na matatizo matatu. Imma aliye na matatizo ambaye hawezi kuweka chakula kwenye meza kabisa, ameshindwa leo hatuna, huyu anaruhusiwa kuomba chakula cha siku yake ile. Kadhalika mtu ambaye hamala hamula, hamala hamula ni mtu ambaye aliwakuta watu wawili wanadaiana, akasema mimi nitachukua dhima la kulipa deni hii siku fulani. Imefika siku ule bwana hana uwezo wa kulipa deni lile, akaomba ili alipe deni kwa sababu amejilazimisha deni ambalo halikuwa lake. Huyo pia anaruhusiwa kuomba. Au mtu ambaye amepatwa na janga, ima nyumba yake imeungua au amepatwa na ajali, amepatwa na janga kubwa, huyu pia anaomba kukidhi lile janga lake la siku ile peke yake. Kwa hiyo sadaka pia inafaa kupewa kila mtu isipokuwa masharifu, hasatan watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafai kupewa sadaka wala zaka, kwa sababu inachukuliwa zaka ni uchafu wa mali za watu, na hawa masharifu ni watu watakatifu, watu watukufu. Kwa hiyo hawafai wao kuomba wala kupewa wala kuchukua sadaka wala zaka. Mali zao wanachukua katika fei au mali ya ngawira kama itatokezea. Ndugu yangu Muislamu, nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni nguzo ya saum, na asaumu ni nguzo kubwa, na saum ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliinasibisha naye nafsi yake aliposema ibada zote mwanadamu anafahamu thawabu zake isipokuwa ibada ya saum, fa innahu li, ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo ninayelipa thawabu za ibada hii ya saum. Na kisha bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, ya Rasulullah, sheria zimekuwa nyingi kwangu mimi na zimenishinda, je, niambie amali ambayo nitashikana nayo peke yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bisawm, shikamana na saum, fa innahu la nidda lahu, saumu haina mfano wake. Saumu zinagawanyika saumu aina mbili, kuna saumu za wajib na saumu za tatawu za sunna. Ama saumu za wajib ni saumu aina tatu au aina nne: saumu ya Ramadhan na saumu ya nadhiri na saumu ya kafara. Mtu atakapokuwa amefanya kafara Akafunga kwa kuondoa kafara lile, au alijiwekea nadhiri ya kufanya jambo, au saumu ya Ramadhani. Hizi ndizo saumu za lazima. Ama saumu za sunna ziko nyingi sana. Saumu ya Ramadhani ndiyo msingi wa siyam. Mtume alayhi salatu wassalam alifundisha baadhi ya mambo ambayo Waislamu wanatakana kushikamana nayo ili kufunga mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni kuwa Muislamu hafai kutanguliza Ramadhani kabla mwezi kuandama kwa saumu ya siku moja au siku mbili, eti saumu ya mazoezi, anafanya mazoezi ndio ingie katika saumu ya Ramadhani. Saumu hii haifai, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Kisha jambo lililofundishwa ni mtu hafai kufunga mwezi wa Ramadhani isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kuuona au kushuhudiwa mwezi mwandama, mwezi wa Ramadhani. Kwa hadithi zilizothubutu, Mtume alayhi salatu wasallam alielezea, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Kwa hiyo suala la kuingia ndani ya Ramadhani ni lazima uonekane mwezi mwandamo. Jambo la pili ni kukamilisha idadi ya siku za Shaaban zifikie 30. Kwa hiyo usipoonekana mwezi tarehe 29 katika mwezi wa Shaaban, Waislamu watakamilisha siku ya 30, kisha siku inayofuatia wataanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Katika kuhesabu siku 30, utakapoonekana mwezi au usipoonekana, itawalazimu Waislamu kufunga. Kwa sababu gani wafunge? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani au miezi ya Kiislamu ni miezi siku 29 au 30. Hakuna mwezi wa 31 katika kalenda ya Kiislamu. Ibada ya kufunga kwa kuonekana kwa mwezi au kwa kukamilisha siku 30, tunatakikana tuzingatie mambo matatu. Jambo la kwanza, ibada hii ya saum inasihi kwa mambo matatu. La kwanza ni kuweka nia, na nia inawekwa usiku kabla ya kufika siku ya kufunga, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hana saumu mtu ambaye hajaweka nia usiku. Kwa hiyo kuna kunuia kwa kuingia kwa mwezi. Utakapoandama mwezi wa Ramadhani unanuia kufunga mwezi mzima, na kila usiku unatakana kunuia kuwa kesho nitafunga, na kunuia mahala pake ni moyoni, na tulielezea kuwa hakuna kuongea nia, na kuongea nia ni upungufu katika matatizo ya akili. Suala la pili ni kujizuia na vyenye kufunguza. Utajizuia kwa vyenye kufunguza vitatu: kula na kunywa na kustarehe na mke wako. Utajizuia na mambo haya kutoka mchana au asubuhi mpaka jua litakapotua. Kadhalika uangalie nyakati wakati wa funga ambayo ni huu wakati wa asubuhi mpaka jioni. Haya mambo natakana uyazingatie. Tumeelezea vyenye kufunguza ni vitu vitatu vya kisheria, na kuna vingine ambavyo vinaharibu thawabu za saum, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea ya kuwa mtu ambaye hawezi akajizuia na maneno ya upuzi na vitendo vya upuzi, basi hana haja Allah subhanahu wa ta'ala na yeye kuacha kula kwake wala kunywa kwake. Kwa hiyo kuna mambo ya urongo, kusengenya, kutazama vitu vya haramu, kufikiria vitu vya haramu, kushiriki katika mambo ya haramu. Haya mambo yanapunguza thawabu za saum. Pia kuna mambo ambayo yamesuniwa kwa mtu aliyefunga. Miongoni mwayo ni kuchelewesha kula daku au kula daku, kwa sababu ni jambo la sunna kula daku, na pia ni sunna kula daku kuchelewa.
Na pia ni sunna kula daku kwa tende, na pia ni sunna mtu kuharakisha kufuturu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu watabakia kuwa katika kheri maadamu wanaharakisha kufuturu, na pia watakuwa katika kheri maadamu wanachelewesha kula daku. Ndugu yangu wewe ambaye unasema hauwezi kula daku, ukumbuke kula daku ni chakula bora kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna ili usidhikike katika saumu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na wewe kuteseka katika saumu. Kwa hiyo wewe utakapokula daku uende kukupatia nguvu katika funga yako hiyo. Kadhalika kuna mambo ambayo yamekatazwa mtu atakapokuwa katika saumu. Miongoni mwayo ni kusengenya, kuongopea na kushiriki katika mambo ya mzaha mwingi. Haya yote yanaharibu au yanapunguza thawabu za saumu. Kuna watu ambao wamekosea katika saumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Mfano, mtu aliyesahau akala au aliyesahau akanywa, huyo saumu yake itaendelea. Au mtu ambaye alighalibiwa na matapishi akatapika bila ya kukusudia kutapika, huyo mtu pia saumu yake inaendelea, hana tatizo na saumu yake. Au mtu ambaye alilala na akapitiliwa si mchana wa Ramadhani au mchana wa funga, akaota ndoto za utu uzima, huyo pia hana tatizo na saumu yake itaendelea. Ama yule mwanamke ambaye alikutwa na damu yake ya hedhi wakati amefunga, ni lazima aharibu saumu yake hiyo, hata kama imebakia dakika kidogo, atatakikana kuharibu saumu yake hiyo, kwa sababu akiendelea atakuwa anafunga na ni haramu kwake yeye kufunga. Kadhalika mwanamke akiwa katika nifasi, amepatwa na nifasi, pia atatakikana kuharibu saumu yake hiyo. Kadhalika mtu atakayejitapisha, hiyo saumu itakuwa haimo tena, imeharibika. Na mtu atakapostarehe na mke wake mchana Ramadhan, anatakana kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, atajizuia na siku yake hiyo. Jambo la pili, siku hiyo atailipa. Na jambo la tatu, atafanya kafara. Ima ataacha mtumwa huru, au atafunga siku 60 mfululizo, au atalisha maskini 60 kwa siku moja. Kwa siku moja atalisha maskini 60. Kwa hiyo inatakana watu wayafahamu haya, hasatan katika mchana wa Ramadhani. Tulielezea pia kuna saumu za sunna ambazo ni funga ya Jumatatu, Alhamisi ya mwaka mzima. Kuna funga ya siku nyeupe, siku 13, 14 na 15 ya kila mwezi. Kuna funga ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Kuna siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 na siku ya 9 katika mwezi wa Muharram. Kadhalika kuna funga ya Nabiyullahi Daud, kufunga leo kufungua kesho. Kadhalika kuna siku 6 za Shawwal ambazo Waislamu wanatakana kufunga. Pia Waislamu wana ruhusa ya kufunga nusu ya kwanza ya mwezi wa Shaaban au kufunga siku 9 zote za kwanza za Dhulhijja. Hizi ni funga za sunna ambazo Muislamu anatakana pia kushikamana nazo. Kadhalika mtu anaweza kufunga tatawu, akaamua mimi leo nimeamka nimefunga, pia jambo hili lipo. Tukiyafahamu hayo, kuna ibada maalum ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhan mbali na saumu. Ibada hizi ni swala ya usiku ambayo imepewa jina inaitwa swala ya tarawih.
Swala hii inasaliwa usiku wa Ramadhan na idadi ya rakaa zake ulama wametofautiana, baadhi yao wakasema ni rakaa 20 na baadhi yao wakasema ni rakaa 11 au rakaa 8 na 3 za witri. Sala hii ni sala ambayo huja tu mwezi mmoja ndani ya mwaka. Kwa hiyo Muislamu anatakana swala hii awe ni mwenye kuidumisha. Swala hii bora iwe ndefu na iwe na utulivu, huo ndio ubora wake, na wala si kuhesabu idadi nyingi za rakaa. Kadhalika swala hii husaliwa baada tu sala ya Isha na inaendelea mpaka wakati wa kutoka kwa alfajiri ya kweli. Muislamu anatakana kujimiza katika sala hii. Ikisaliwa nyumbani ni bora zaidi, lakini ikisaliwa msikitini, kama kutasomwa Qur'ani kamilike kwa jamaa ili mtu kupata motisha, pia ni sala bora kwa Muislamu. Miongoni mwa ibada ambazo zinapatikana ndani ya Ramadhan ni al-i'tikaf, hasatan katika kumi la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya i'tikaf katika kumi la mwisho, na malengo yake ya kufanya i'tikaf alikuwa anaitafuta Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri tunatakana tuitafute katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Na mambo matatu hufanywa katika siku kumi hizi. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika kumi la mwisho, ahya layl, anakesha usiku mzima, aiqadha ahla, anamsha watu wake nyumbani, shadda mizara, anakaza kikoi vizuri, kwa kinaya ya kukithirisha ibada au kinaya kuwagura wakeze. Kwa hiyo ibada hizi au mambo haya matatu yanatakana kufanywa katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Kadhalika katika itikafu, itikafu ni kuishi msikitini masiku yote haya 10, kukaa kule kwa malengo ya kujikurubisha kwa Allah kwa ibada na kufanya ibada mbalimbali zikiwemo kusali sala za sunna, kusoma Qur'ani, kumdhukuru Allah, kuleta istighfari, kutoa sadaka, kuamrisha mema na kukataza maovu. Mtu atakapoingia katika itikafu anaingia kwa nia na hafai kutoka isipokuwa kwa dharura kubwa, ima anaenda kujisaidia au anaenda kuoga au kwenda kuchukua chakula. Lakini kinyume cha hivyo mtu atakapokuwa itikafu hafai. Na itikafu inafanyika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani ambayo ndiyo sunna muakkada, lakini katika masiku mengine mtu anaweza akafanya itikafu hasatan katika misikiti wa Jumaa kama itikafu yake ni ya zaidi ya wiki moja. Na itikafu si lazima mtu awe katika saum kama wanavyoona baadhi ya ulama. Na kadhalika itikafu unaweza ukafanya msikiti yoyote isipokuwa haufai kukusudia msikiti maalum wa nchi fulani kwenda kufanya itikafu kama hakuna haja, isipokuwa misikiti mitatu peke yake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, hakuna kukusudia kusafiri kuenda mji wowote kwa lengo la kufanya ibada isipokuwa kuenda misikiti mitatu: Masjidi al-Haram, msikiti wa Makka, na Masjidi an-Nabawi, msikiti wa Madina, wa Masjidi al-Aqsa, na msikiti wa Aqsa ulioko wa Palestine. Kwa haya machache tunasema Lailatul Qadri utafutwa katika siku 10 za mwisho, na Lailatul Qadri ni usiku mzima ambao unatokea ima 21 au 23 au 25 au 27 au 29. Kwa hiyo Muislamu anatakana kutafuta Lailatul Qadri masiku yote 10, kwa sababu kuwa unatokea usiku maalum ni suala ambalo kuna tofauti za ulama, na kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam Imepokewa kwake yeye alitaka kuelezea Waislamu kuhusiana na Lailatul Qadr, lakini akasahaulishwa, na baada ya kusahaulishwa akatuamrisha sisi tutafute katika masiku yote 10. Kwa hilo Waislamu watafute katika masiku 10 kwa ibada misikitini. Kwa haya machache tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo mazuri, atuoneshe haki kuwa ni haki atuwezeshe kuifuata, atuoneshe batil kuwa ni batil atuwezeshe kuepuka. Ndugu yangu mtazamaji, maneno haya tuliyozungumza unaweza ukayapata katika vitabu vyetu, na karibu upakue vitabu hivyo, ujipatie faida. Tuonane tena katika somo lingine linalofuatia. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل، إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.